بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثناء الناس على الميت. Huu ni mlango wa 9 katika kitabu Ahkamul Janaizi wa Bid'aha. Thana'u nnasi ala almayyiti, watu kumsifia maiti, watu kumsifia maiti. Qala wathana'u بالخير على الميت من جمع من المسلمين الصادقين, na kupatikana kundi la Waislamu wa kweli wakamtaja maiti kwa mambo mazuri. Aqalluhum ithnani, kwa uchache wakapatikana hata watu wawili. Min jiranihi alarifina bihi min dhawi salahi wal ilmi, katika majirani zake ambao wanamtambua huyo maiti, na hao majirani wakawa ni majirani wema. Mujibun lahu aljanna, zile sifa ambazo hao majirani zake watamsifia huyo maiti inakuwa ni sababu ya huyo maiti kuipata janna. Bifadlillahi, kwa fadhila za Allah azza wa jalla. Yani ikiwa imetokea mtu amefariki, majirani zake ambao ni majirani wema, ni wacha Mungu, wakawa wanamtaja yule maiti kwa sifa nzuri, kwamba huyu jirani yetu alikuwa masha Allah, alikuwa ni mtu wa kheri, alikuwa kadha, alikuwa kadha. Zile sifa inakuwa ni sababu baada ya fadhila za Allah huyu maiti kuwa ni katika watu wa peponi. Maneno ya watu, Waswahili wanasema maneno yanaumba. Sijui tafsiri yake kwa kina itakuwaje, lakini kiukweli ni kwamba watu wanazungumza vile wanavyojua, na mazungumzo ya watu huwa hayaibui kitu kipya. Yani kama wewe ulikuwa ni mwema, watu watakutaja kwa wema wako. Kama ulikuwa ni muovu, watu watakutaja vile vile kwa uovu wako. Kwa hiyo kama imefikia watu wanakutaja kwa wema, ni ushahidi kwamba wewe ulikuwa mwema. Qala fihi ahadithu, na katika hili kuna hadithi kadhaa. Ya kwanza, an Anas radhiyallahu anhu qala, ni hadithi inayosimuliwa na Anas radhi za Allah zimfikie, amesema murra ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam bijinazatin, palipitishwa jeneza, palipitishwa maiti kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani lilipitishwa jeneza, bwana mtume akaliona. Fauthni alaiha khaira, watu wakaanza kumsifia yule maiti kwa mambo mazuri. Qala watatabaat al-alsunu bil khair, watu wakawa wanapokezana katika kumwagia sifa nzuri. Faqalu, wakawa wanasema kana ma alimna yuhibbu Allah wa rasulahu, katika yale waliyomsifia walisema baadhi yao, huyu mtu kwa vile tulivyomjua alikuwa anaonekana anampenda Allah na anampenda mtume wa Allah. Faqala nabiyullah sallallahu alayhi wa sallam, bwana mtume akasema wajabat, imelazimu. Wajabat, wajabat, haya maneno akayarudia mara tatu, imewajibika, imekuwa lazima. Kitu gani hicho? Tutakuja kujua mbele ya safari. Wamurra bijinazatin fauthni alaiha sharran, lakini ikapitishwa maiti nyingine, akapitishwa maiti mwingine, watu wakamtaja kwa mabaya kwamba afadhali kafa yule, mtaa ulikuwa haukaliki, asante Mungu kwa kumchukua. Watatabaat al-alsunu laha bishar, na watu wakawa wanapokezana, kila mtu anamtaja kwa baya analolijua kwamba huyu alikuwa kibaka, huyu alikuwa mnyang'anyi, huyu alikuwa jambazi, alikuwa hivi. Faqalu, wakasema katika yale waliyosema, bi'sa almar'u kana fi dinillah, alikuwa mtu mbaya sana huyu kwenye dini ya Allah, alikuwa haijali dini ya Allah. Faqala nabiyullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akasema wajabat, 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 kama alivyosema mara ya kwanza.
Faqala Umar, Umar akasema katika hali ya kudadisi radhiallahu anhu, fidan laka abi wa ummi, niko tayari kufidia kwa baba yangu na mama yangu. Murra bijinazatin fa uthni alaiha khairan faqulta wajabat wajabat wajabat. Kapitishwa maiti hapa, watu wakamtaja kwa mazuri, ukasema wajabat wajabat wajabat. Wa murra bijinazatin fa uthni alaiha sharran, lakini likapitishwa jeneza jingine, akapitishwa maiti mwingine, watu wakaanza kumtaja kwa mabaya, na wewe ukasema ya Rasulullah wajabat wajabat wajabat. Hii wajabat maana yake nini? Maana yake kwa mbaya wajabat, kwa mwema pia wajabat. Ni kitu gani hicho wajabat? Kitu gani hicho kimekuwa wajibu? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume akasema, man athnaytum alayhi khairan wajabat lahu aljanna, yule ambaye mmemsifia kwa mazuri imekuwa wajibu kwake pepo ya Allah kuipata. Waman athnaytum alayhi sharran wajabat lahu an-nar, na huyu ambaye mmemsifia kwa mabaya, kibaka, jambazi, mwizi, haswali, wajabat lahu an-nar, imemwajibikia yeye adhabu ya moto, wa motoni huyu. Kisha akasema almalaikatu shuhadaullahi fi samaa, malaika ni mashahidi wa Allah, lakini wao ni mashahidi wa mbinguni. Wa antum shuhadaullahi fil ardi, na nyinyi Waislamu ni mashahidi wa Allah juu ya ardhi hii. Yani kile mlichokuwa mnafanya ni ushuhuda tu, hamkumsingizia. Na ndivyo ilivyo, yani kusemwa wewe utasemwa tu ukishakufa. Sasa andaa mazingira kwamba watu watakusemaje kwa namna gani, na huu unaitwa al-umru thani, umri wa pili ambao unakuwa mrefu zaidi kuliko umri wa kwanza. Umri wa kwanza ni ile miaka uliyoishi 50, 60, 70, 100. Lakini umri wa pili ni ule umri uliopo kwenye ndimi za watu baada ya wewe kuondoka. Firauna tangu afe miaka na mikaka, alaysa kadhalika? Lakini tukimsoma tunamlani, laanatullahi alayhi. Kwa hiyo bado tunaendelea kumtaja kwa ubaya, kwa kuwa ameacha historia mbaya, amejitengenezea maisha mabaya. Abu Lahab tukimtaja leo amefariki zama hizo, lakini bado tunasoma tabbat yada Abi Lahabin wa tab, kalaaniwa huyu na Allah azza wa jalla. Na upande wa pili wapo watu ambao masha Allah wanaishi maisha yao ya pili kwa namna nzuri. Leo ukiwataja masahaba radhiallahu anhum, wakimtaja Abu Bakar radhiallahu anhu, wakimtaja Umar radhiallahu anhu, wakimtaja Bilal radhiallahu anhu, kwa sababu waliotengeneza huu umri wa pili. Kwa hiyo tunaendelea kuwaombea radhi na Allah anawazidishia katika khairi zao na anawainua katika daraja zao fil janna. Lidhalika Nabiyullah Ibrahim alimwomba Allah azza wa jalla akasema, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ai wafanye wale ambao watakuja baada yangu wakinitaja wananitaja kwa wema. Watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim. Hichi ndicho kilichobaki huko nyuma baada ya Ibrahim kuondoka, tukimtaja alayhi salatu wassalam. Bali katika nguzo muhimu za sala ni as-salatu al-ibrahimia, as-salatu ala nabi, ni kumswalia mtume kwa namna hii ya sala ya Ibrahimia. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Kwa hiyo wewe ukiondoka watu watakusema, watakusemaje? Hiki ndio cha kuzingatia. Haina maana unafanya kwa ajili ya watu, fanya kwa ajili ya Allah. Lakini fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kuna khairi hazifichiki, yani hivi itakavyokuwa ziko wazi na lazima utazifanya. Kama ni swala, tutakuona unakuja kuswali na sisi. Muamala wako unaishi na watu wanaona muamala wako, alaysa kadhalika? Kwa hiyo utakapoondoka watu sasa wanakusema kwa mujibu wa uhalisia, kwamba fulani mashaallah bana, Allah msamehe, alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa mkarimu, alikuwa kadha. Kwa hiyo watu wala hawapati tabu kujikalifisha kukutengenezea sifa. Hapana, wanazungumza kwa vile wanavyokujua kwa uhalisia. Kwa hiyo antum shuhadaullahi fil ard, nyinyi ni mashahidi wa Allah juu ya ardhi hii. Antum shuhadaullahi fil ard, akarudia tena mara nyingine, antum shuhadaullahi fil ard. Wa fi riwaya, katika mapokezi mengine, Walmu'minuna shuhadau llahi fil ardi, waumini ni mashahidi wa Allah juu ya ardhi hii. Na katika riwaya nyingine, inna lillahi malaikatan tantiqu ala alsinati bani adama bima fil mar'i min alkhairi wash-sharr. Allah azza wa jalla ana malaika ambao wanazungumza kupitia ndimi za wanadamu kwa yale yaliyopo kwa mtu kati ya mambo mazuri au mambo mabaya. Kwa hiyo shahidi hapa tunaona kwamba watu wamemsifia maiti kwa kheri, Allah akamlipa yule maiti kheri, na watu hao hao wamemsifia maiti mwingine kwa shari, Allah akamlipa malipo mabaya. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba watu wa kheri, almu'minuna sadiquna salihun, wanapomtaja mja katika waja wa Allah ambaye amefariki kwa kheri, hii ni ishara kwamba mtu huyu alikuwa ni mtu wa kheri. Hadithi ya pili, an Abi al-Aswad ad-Daili qal, ni Abu al-Aswad ad-Dili amesema, ataitu al-Madinata wa qad waqa'a biha marad, nilikwenda kuutembelea mji wa Madina, lakini katika kipindi ambacho kuna maradhi katika mji wa Madina. Wa hum yamutuna mautan dhari'a, na watu walikuwa wanakufa kweli kweli, mauti ya rejareja haya yanaitwa ya papo kwa papo. Fajalastu ila Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ikatokea siku katika siku nikakaa na Umar ibn al-Khattab. Famarrat jinazatun fauthniya khairan, kweli likapitishwa jeneza, watu wakamtaja yule maiti pale kwa mambo mazuri. Faqala Umar wajabat, Umar naye akasema wajabat. Kumbukeni Umar huyu anayesema hivi sasa wajabat ndiyo yule aliyemuuliza Mtume ma wajabat. Kwa hiyo naye kakopi hapa na pesti. Faqultu ma wajabat ya amira almu'minin, Abu al-Aswad anasema nikamuuliza Umar, hii wajabat maana yake nini ya amira almu'minin? Ni kitu gani hicho ambacho kimekuwa ni wajib? Qala qultu kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi nimesema kama alivyosema Mtume. Ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bikhairin adkhalahu Allahu aljanna, Muislamu yoyote, Mtume kasema haya maneno, Muislamu yoyote ambaye watashuhudia watu wanne kwamba huyu alikuwa ni mtu wa kheri, Allah atamuingiza peponi. Qulna wa thalatha, masahaba wakahoji, je, watakaotoa ushahidi wakiwa ni watu watatu? Yani huu si ushahidi wa kuombwa, ni ile tu watu kuongea kawaida. Kwanza mmekaa katika kijiwe fulani kafariki, mashaallah, Allah mrahamu, kana kadha wa kadha wa kadha. Qala wa thalatha, bwana Mtume akasema hata watatu wanatosha huyu bwana kuingizwa peponi. Qulna wathnani, wakahoji masahaba, wawili je? Mtume akasema wathnani, na wawili pia. Thumma lam nas'alhu fil wahidi, lakini kuhusu mmoja hatujamuuliza, tukaona hiyo wawili tena inatosha. Hadithi ya tatu inayoonyesha nafasi ya maneno ya watu yanayozungumzwa kuhusu maiti, ma min muslimin yamutu fayashhadu lahu arba'atun min ahli abiyati jiranihi al-adnayin annahum la ya'lamuna minhu illa khaira, hakuna muislamu atakayefariki wakatoa ushahidi watu watatu katika majirani zake wa karibu kwamba hawamtambui mtu huyu isipokuwa kwa kheri, illa qala Allah tabaraka wa taala, isipokuwa Allah husema qad qabiltu qawlakum, nimekubali kauli zenu mnayoyasema, nimeyakubali kwa huyu bwana. Au qala bishahadatikum, nimekubali ushahidi wenu mlioutoa. Wa ghafartu lahu ma la ta'lamun, na kuna mengine kafanya nyinyi hamyajui, lakini kwa kuwa mnamdhania kheri nimemsamehe yale ambayo nyinyi hamyajui, lakini mimi nilikuwa nayajua. Kwa hiyo ukienda mbali zaidi unakuta ile watu kukutaja kwa kheri pia inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yako mengine ambayo Allah alikustiri. Yani Allah kakustiri hapa duniani, kuna madudu ulifanya, lakini waja wa Allah hawakuona. Yani na Allah kutustiri hivi ana hikma kubwa sana. Ndio maana alisema mmoja katika wema aliyotangulia, lau kana lidhunubi raiha lama istataa ahadun an yujalisani, kama madhambi yangekuwa yana harufu hakuna mtu angeliweza kukaa na mimi. Lakini mashallah mfanye madhambi makubwa makubwa wala hunuki. Sasa imagine kama kila dhambi ingekuwa wewe unanuka uvundo, Pangekalika hapa msikitini? Pasingekalika. Yeye ni mwenzako yuko kule, harufu ishakufikia kwa madhambi. Lakini Allah anatusamehe madhambi yetu, mengine anayastiri, waja hawayaoni. Tunaendelea kupendana, tunaendelea kudhaniana khairi. Hivi nyinyi mngelikuwa mnayajua yangu, mngekaa mkanisikiliza? Mshenzi huyu, wewe utatuambia nini? Wewe si 1 2 3 4 5. Lakini Allah kayastiri, nyinyi hamyaoni, mnaona bonge la mcha Mungu linaongea, kumbe yapo huku ambayo yanasumbua. Na kila mmoja wetu hivi ndivyo hali ilivyo. Kwa hiyo vile unavyoonekana watu wanakuchukulia hivyo, wanaendelea kuishi na wewe katika namna hiyo. Kwa hiyo kuna hikma kubwa sana Allah, yani kuyastiri baadhi ya matendo ya waja ili waweze kuishi kati yao. Wewe fikiria rafiki yako unampenda, kumbe anakuzunguka, lakini hujui. Basi mnakaa pamoja, unampa siri zako, mnaongea, anakushauri. Akikutana na wengine anakupangia bomu, lakini kesho mnacheka pamoja. Tofauti na hivyo, usingekuwa na rafiki, usingekuwa na mke pia, na wala mwanamke asingekuwa na mume, sababu mke akiwa mbali na mume anayoyafanya mke Allahu aalam, na mume anapokuwa mbali na mke anayoyafanya huyu mume Allahu aalam. Lakini watu bado wanaendelea kuishi. Wewe unakutana naye, nakupenda mke wangu, kumbe una watu 20 huko ambao umeshaambia hayo maneno na hujawaoa. Sasa wampenda nani kati ya hawa? Na ukifika kwa mke wako naye maisha yanaendelea, walillahi alhamd. Leo mwalimu anaingia darasani, akitoka wanafunzi wana mwalimu simpendi huyu. Lakini kwenye kipindi kinachokuja, asalamu alaykum, kaifa halukum, asbahtum tayyibin, naam ya ustaz. Ustaz kacheka nao anacheka, maisha yanaenda. Ndivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo Allah anasema nyinyi mmemtolea ushahidi huyu kwa mnamjua kwa kheri, basi na ukubali ushahidi wenu na yale madhambi msiyoyajua mimi namsamehe. Qala i'lam anna majmu'a hadhihi alahadith thalatha, tambua kwamba mkusanyiko wa hizi hadithi tatu yadullu ala anna hadhihi ash-shahada la takhtassu bis-sahaba. Hizi hadithi zinaonyesha kwamba huu ushahidi haukuwa maalumu tu kwa masahaba, yani kwamba wao ndio shuhadaullahi fil ardi, si maalum kwao, bal hiya aidan liman ba'dahum min almu'minin alladhina hum ala tariqatihim fil iman wal ilmi was sidq, bali haya yaliyotajwa kwenye hadithi yanawahusu hata wale waliokuja baada ya masahaba, madamu watafuata njia ya masahaba. وبهذا جزم الحافظ ابن حجر في الفتح فليراجع كلامه أو كلامه من شاء المزيد من البيان. Na huu ndio msimamo alioupa nguvu Ibn Hajar kwenye kitabu chake Fathul Bari, Allah amrahamu msomi huyu. Yoyote ambaye anataka ziada ya maelezo basi arudi kwenye kitabu hicho. Qala thumma inna taqyid ash-shahadati bi arba'in fi al-hadith ath-thalith, jambo jingine ambalo tunatakiwa tulitambue, kuweka ukomo wa idadi kwamba wanne kama ilivyokuja kwenye hadithi namba 3. Adh-dhahir annahu kana qabla hadithi Umar qablahu, dhahiri ni kwamba haya yalikuja kabla ya hadithi ya Umar, sababu kwenye hadithi ya Umar imeshuka mpaka 2. Qala fafihi al-iktifa'u bi shahadati ithnaini, kwenye hadithi ya Umar kuna kutosheka na ushahidi wa watu wawili, kwamba inatosha wawili wakimshuhudia kwa kheri ni sababu ya kupata maghfira ya Allah na kuingizwa kwenye pepo ya Allah. Wa huwa al-umda, na kauli hii ndiyo inayotegemewa, ndiyo nguzo, kwamba sio lazima wanne, wanne ni idadi kubwa, lakini hata kuanzia wawili inakubalika. Hadha, tutambue haya yaliyopita. Wa amma qawlu ba'dhi an-nasi aqiba salati al-jinaza, ama kauli ya baadhi ya watu mara tu baada ya kumaliza swala ya maiti, ma tashhaduna fihi, kuna watu hufanya haya, humu mwetu hatuyaoni labda, lakini yapo kwenye baadhi ya miji. Ma tashhaduna fihi, mnasemaje kuhusu maiti? Watu wanalazimishwa waseme ishhadu lahu bil khairi, hebu mtoleeni ushahidi wa khairi. Sasa watu watageukiana, wanaambiana baada ya sala tu, Unamjua huyu? Kwa si mchezo huyu, khamsa salawati. Inawezekana anayekwambia hivyo yeye kaja kumswalia maiti, katoka Babati na jamaa anaishi hapa Arusha, ndio anakupa huo ushuhuda, jamaa alikuwa safi, wewe unamjua? Lakini madamu lishatoka agizo kwamba ishhadu lahu bil khair, kwa hiyo mwenye kusema atasema tu. Qala fayujibunahu biqawlihim, watu wanavyoambiwa hivyo wanamjibu sasa yule aliyetoa mwongozo, wanasema salihun, mcha Mungu huyo, kwa kauli moja, au min ahli alkhairi, au watu watasema huyu ni katika watu wa khairi, wanahwu dhalika, na kauli mfano wa hizi. Anasema falaysa huwa almurada bilhadithi qat'an, mambo haya sio kusudio la hizi hadithi, kwamba watu kuombwa kutoa ushahidi alafu watoe ushahidi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume kasema atakayetolewa ushahidi na watu wanne kwamba yeye ni wa kheri ataingia peponi. Kwa hiyo sisi hapa tuko zaidi ya wanne, hebu kila mmoja amtolee ushahidi. Sio wa aina hiyo. Ushahidi uliokusudiwa ni yale mazungumzo ya kawaida ambayo watu wanazungumza na lazima watayazungumza. Inawezekana kabla ya sala, baada ya sala, baada ya wiki, kana mtu kapata habari, haya yapo. Wa mahma yakun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa ala an-nasi tu'lami, mtu awe atakavyokuwa na tabia zake, akidhani kwamba zitafichika, iko siku tu zitafichuka. Kwa hiyo kilichokusudiwa sio kutengenezwa watu wa kumzungumzia maiti kwa wema, ni yale mazungumzo ya kawaida ambayo watu wanazungumza, madamu hao wanaozungumza ni wa kweli, hawatengenezi hoja, kwa sababu watu wasije wakaambiwa, yani baada ya kubaini kwamba haifai namna hii iliyoelezwa hapa, wasema wacha tujichanganye tu mitaani, tuanze kumtaja maiti kwa kheri, itakuwa bado amekosea. Qala bal huwa bid'atun qabiha, bali kufanya hivyo watu kupewa maelekezo kwamba mtajeni kwa kheri ni bid'a, liannahu lam yakun min amali salafi, kwa sababu haikuwa katika matendo ya wema waliotangulia kufanya hivyo. Falaysa huwa. Qala wa lianna alladhina yashhaduna bidhalika la ya'rifuna almayyita fil ghalib, na kwa sababu mara nyingi wale wanaotoa ushahidi wa aina hiyo wala maiti mwenyewe hawamtambui. Bal qad yashhaduna bikhilafi ma ya'rifun, na huenda hata wale wanaomjua wakatoa ushahidi tofauti na vile wanavyomjua. Istijabatan liraghbati talibi shahadati bil khair, ili tu waendane sawa na yule ambaye kawataka watoe ushahidi. Dhanna minhum anna dhalika yanfa'u almayyita, wakiwa na dhana kwamba kufanya hivyo, kutoa huo ushahidi wa kulazimishana kutamnufaisha maiti. Wajahlan minhum, lakini wanayafanya haya kwa ujinga wao, bi anna shahadata nafi'a, kwamba ushahidi wenye manufaa inma hiya allati tuwafiqu alwaqi'a fi nafsi almashhudi lahu, ni ule ushahidi unaoendana na uhalisia kwa yule anayetolewa ushahidi. Kama yadullu ala dhalika qawluhu fi alhadithi alawwali, kama ambavyo inaonyesha hadithi ya kwanza, inna lillahi malaikatan, kwamba Allah ana malaika tantiqu ala alsinati bani adam, wanazungumza kupitia ndimi za wanadamu, bima fil mar'i, kwa yale yaliyopo kwa mtu, min alkhairi washarri, katika mambo ya khairi na ya shari. Kwani hawa wanaozungumza ni mashahidi, hawa wanatoa ushahidi katika uhalisia wa kitu ambacho wanakitambua. Kwa hiyo ni kama vile Allah akapitisha kauli za malaika kwa hawa waja wema katika wanadamu. Kwa hiyo ni swala ambalo linamnufaisha maiti kwa namna moja au nyingine, watu kumtaja kwa kheri, lakini iwe katika uhalisia na wale wanaomtaja wawe wacha Mungu, na wala si katika sunna kwamba watu wapewe maelekezo ni muda sasa wa kumtaja maiti kwa kheri, haya mtajeni kwa kheri. Suala haliko hivyo. Alwafatu inda alkusuf, kifo wakati wa kushikwa mwezi, kushikwa jua. Kifo wakati wa kushikwa jua. Mlango huu umekuja kwa mnasaba huu wa thanau nnasi ala almayiti, sababu inaweza ikatokea limetokea jambo kubwa Lakini katika kutokea jambo hilo ikaonekana pia kafa mtu ambaye watu wanamuhisi ni mkubwa. Kwa hiyo watu wakaoanisha hivi vitu kwamba mnaona kitu fulani kwa sababu ya kifo cha mtu fulani, kama vile Mashia walivyotengeneza kwenye kifo cha Hussein. Ambao siku hiyo sijui mito yote ilibadilika ikawa na rangi ya damu. Ukiinua jiwe hivi chini unaona damu, ukifanya hivi damu. Kwa nini? Kwa sababu ya damu ya Hussein. Kwa dunia ilibadilika ikawa damu. Kwa hiyo mara nyingine watu huwa wanalinganisha vitu, wanakusanya vitu ambavyo havikusanyiki. Bana, mbona leo hamna jua leo? Hakuna msiba wa mtu fulani. Ilikuwa kawaida zama hizo za kale ambao ukiona mvua inanyesha na jua bado limechomoza, ambiwa simba azaa. Sasa sijui kuzaa kwa simba na hii hali kuna husiana vipi? Lakini ni taswira tu kuonyesha kwamba kuna baadhi ya vitu vinatokea wanadamu wanavihusisha na vitu vingine ambavyo havina mahusiano. Alwafat inda alkusuf. Kwa hiyo inaweza ikatokea jua limekamatwa au mwezi umekamatwa, alafu kafa mtu fulani ambaye ni mheshimiwa kwa watu, watu wakahusisha kwamba kwa nini mnajua jua limekamatwa? Sababu leo si fulani kafa, ala mtu mzito yule, mpaka jua limestop kufanya kazi, si mchezo. Kwa hiyo hapa yanayoelezwa ni kwamba hivi vitu havihusiani, aliyokufa kafa kivyake na hili jua kama kukamatwa limekamatwa kivyake. Hizi ni mada mbili tofauti. Qala wa idha ittafaqa wafatu ahadin ma'a inkisafi shamsi au alqamar, itakapotokea kuwafikiana kifo cha mtu na kushikwa kwa jua au mwezi, fala yadullu dhalika ala shay, hii haionyeshi chochote, haina tafsiri yoyote hii. واعتقاد أنه يدل على عظمة المتوفى من خرافات الجاهلية التي أبطلها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Na kuitakidi kwamba hii inaonyesha utukufu wa yule aliyekufa ni katika ukhurafi huu, tena wa kijinga, ukhurafi wa kijinga. Mnajua ukhurafi? Ukhurafi maana yake ni kuja na habari ambazo haziendani na akili ya mwenye akili, namuelezea vitu haviingii akilini, yani ndio inaitwa ukhurafi. Na ukhurafi umetajwa katika hadithi. Kuna bwana aliwahi kutekwa na majini zama hizo, katekwa na majini, akienda katika ulimwengu wa majini akashuhudia vitu vya ajabu ajabu. Kwa aliporudishwa uraiani na majini akawa anawaelezea watu, bwana huko si mchezo, kuna moja mbili tatu, treni za standard gauge nini na nini. Hadi khurafati, yani umeleta khurafati, mambo ambayo hata hayaingii akilini. Kwa hiyo kuhusisha kifo cha mtu na kushikwa kwa jua au mwezi ni khurafati aljahiliya allati abtalaha alislam au abtalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tena haya ni mambo ambayo bwana mtume kayabatilisha yauma mata ibnuhu Ibrahim alayhi salam, siku alipokufa mwanawe Ibrahim akiwa bado kichanga maskini. Qala wankasafat ash-shamsu, na ilitokea jua lilikamatwa siku hiyo. Fakhataba an-nasa wa hamada Allah wa athna alayhi wa hamida Allah wa athna alayhi, akawahutubia watu baada ya kumhimidi Allah na kumsifia, kisha akasema amma ba'du, ama baada ya hayo yaliyotangulia zikatieni yajayo. Ayuha nnas, enyi watu mliokuwa Waislamu tambueni hili, na msiokuwa Waislamu pia tambueni hili. Inna ahla aljahiliyati kanu yaqulun, hakika watu walioishi zama za ujinga walikuwa wanasema inna shamsa wal qamara la yakhsifani au la yukhsafani illa limauti adhimin, hakika jua na mwezi hivi havishikwi isipokuwa panapotokea msiba wa mtu mkubwa. Wa innahuma ayatani min ayati llah, lakini tambueni uhalisia ni kwamba jua na mwezi ni alama mbili katika alama zinazoonyesha ukubwa na uwepo wa Allah. Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar. Kwa shamsu wal-qamar ayatani min ayati llah, ni aya mbili, kwa maana ni alama mbili kati ya alama zinazoonyesha uwepo wa Allah na ukubwa wa uumbaji wa Allah.
La yankhasifani limauti ahadin wala lihayatihi, hivi havishikwi kwa kifo cha mtu wala kwa uhai wa mtu fulani, kwamba leo kazaliwa fulani au leo kafa fulani ndio maana imetokea moja mbili tatu. La, walakin yukhawifu Allahu bihi ibada, lakini haya yanatokea ili Allah kuwatia hofu waja wake. Fa idha raaitum shay'an min dhalika, mtakapoona kitu mfano wa hiki, yani imetokea mtu kafa na mwezi umeshikwa au jua limeshikwa, cha kufanya msianze tena khurafati, mnajua hivi. Fafza'u ila dhikrihi wa du'aihi wa istighfarihi wa ila sadaqati wal ataqati was salati fil masajid hatta tankashif. Linapotokea swala hili, nyinyi kimbilieni kumtaja Allah, kumuomba Allah, kumtaka Allah maghfira, kutoa sadaka, kuacha huru watumwa, kuswali katika misikiti mpaka liachiwe. Kama ni jua uachiwe, na kama ni mwezi pia uachiwe. Kwa hiyo Bwana Mtume hapa katupa msimamo, alafu katupa maelekezo nini cha kufanya ikiwa hili litatokea. Kwa hiyo tutambue kwamba kuna ada pia ilishazuka kwamba kuna watabiri kwamba inavyoonekana mwenendo wa jua mwezi tarehe fulani mwezi utashikwa au jua litashikwa. Kwa hiyo watu wanafanya maandalizi ya siku hiyo, wa kusafiri watasafiri, wa kununua vifaa kwa ajili ya kutazamia jua lile watanunua. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu katika burudani. Nasikia kuna baadhi ya Watanzania walishaomba kwamba jamani, mbona vitu vizuri vizuri vinaonekana mikoa mingine, safari na sisi tunaomba jua lishikwe huku kwetu ili iwe sehemu ya watu kuja kutalii. Wanaiomba serikali. Haya ni madudu mengine mabaya kushinda yale ya zamani. Kwa hiyo shahid, watu waamini kwamba inapotokea mtu kazaliwa au mtu kafa, lakini ikatokea siku hiyo jua limekamatwa au mwezi umekamatwa, vitu hivi viwili havihusiani. Yani mambo ya kushikwa kwa jua au mwezi kivyake na huyu kufariki au huyu kuzaliwa kivyake, hivi vitu viwili havihusiani. Ndio mnasaba wa shekhe kuleta mlango huu hapa mdogo, alwafatu inda alkusuf, ili watu wasije wakapitiliza mipaka katika kumsifia mtu kwamba angalia kafa mpaka jua limekamatwa, kazaliwa leo imetokea moja mbili tatu. La. Albabu alashir, mlango wa 10, ghaslu almayit, kumosha maiti. Tunaanza sasa kazi, zile kazi rasmi ambazo watu huwa wanazikimbia. Fadhili yupo? Yuko wapi Fadhili? Ametoka? Ghaslu almayiti, kumuosha maiti. Qala fa idha mata almayit au fa idha mata almayit, maiti atakapokufa, maiti anakufa. Fa idha mata almayit, fa idha mata almayit, kuna farku baina ya mait na mayit. Mait na mayit. Mayit huyu maiti mtarajiwa, maiti tayari. Na wanasema pia tofauti inaonekana kwenye hii ya yule maiti mtarajiwa ni mayit, innaka mayitun, yani ile ya yenyewe pia ina shadda kuonyesha bado huyu ana nguvu, anataharak, lakini akishakufa anaitwa maiti. Maiti, maiti, yani hii ya haina shadda tena kwa sababu wewe upo tu, huna haraka. Wallahu aalam. Kwa hiyo atakapokufa huyo maiti, wajaba ala taifatin minan nasi an yubadiru ila ghaslihi, ni wajib kwa kundi la watu wafanye haraka mno kumuosha, sababu hii ni haki ambayo maiti anatakiwa afanyiwe katika zile haki nne za msingi. Amma almubadara faqad sabaqa daliluha fi alfasl athalith, ama kuhusu kufanya haraka dalili yake imeshatangulia katika fasli ya tatu. Wa amma wujubu alghasli faliamrihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bihi fi ghairi ma hadithin, ama kuhusu wajibu wa kumuosha maiti ni kwa amri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye zaidi ya hadithi. Fi ghairi ma hadithin, kwenye zaidi Ya hadithi moja yani. Lakini katika hizo irsiluhu bima'in wa sidrin, ni pale Bwana Mtume alipotoa maelekezo labda kwa yule aliyekufa katika ibada ya hija, akasema muosheni kwa maji na mkunazi. Kwa hiyo kuna kuosha kwamba maiti anatakiwa aoshwe, na hii hadithi imeshatanguliwa kwa ukamilifu wake katika faqra dal ukurasa wa 22. Hadithi ya pili, kauluhu sallallahu alayhi wasallam fi ibnatihi Zainaba radhiyallahu anha, ni maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akitoa maelekezo alipokuwa binti yake Zainab anaoshwa. Aliwaambia wanawake, ighsilnaha thalathan, muosheni mara tatu witri, au khamsan, au mara tano, au sab'an, au mara saba, au akthara min dhalik, au zaidi ya hapo kama mtaona kuna hitajio. Kwa hiyo mara anazooshwa ni mara za witri witri. Ashahidi fi alhadith ighsilnaha, muosheni. Kwa hiyo amri hii kuonyesha ni jambo la wajib maiti kufanyiwa. Qala wa yuraa fi ghaslihi al-umuru al-atiya, lakini katika kumuosha maiti tunazingatia haya yafuatayo, muhimu haya tuyazingatie. Awalan, la kwanza, ghasluhu thalathan fa akthar ala ma yara alqaimuna ala ghaslihi, kumuosha mara tatu. Na hizi mara zinajulikana kama vile ambavyo naambiwa kuosha mkono mara tatu, na maana mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sio kusugua mara tatu, kuosha mara tatu au zaidi ya mara tatu, kwa vile watakavyoona wale wanaomuosha maiti. Inawezekana mara tatu zikatosha basi. Qala an takuna alghasalatu witran, lakini hizi mara za kuosha ziwe ni idadi ya witr, yani ya kuanzia huwa ni tatu, eh? Kama tatu haijatosha tunakwenda khamsa, kama khamsa haitoshi tunakwenda saba, kama saba haitoshi tunakwenda tisia, wa hakadha. Lakini sidhani kama watu watafika huko. Haya ni mafundisho tu kuonyesha kwamba kama itahitajika ziada basi tunazingatia haya maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Thalithan, jambo la tatu, an yuqrana ma'a ba'dhiha sidrun, katika zile mara tatu au mara tano, baadhi ya hizo mara paambatanishwe mkunazi katika kumuosha, au ma yaqumu maqamahu fi tanzif, haijalishi ni mara ya kwanza, ya pili au ya tatu, au ma yaqumu maqamahu fi tanzif, au kingine chochote ambacho kitasimamia nafasi ya kusafisha. Kwa hiyo hii sidr ni kwa ajili ya kutoa nongo na kusafisha mwili vizuri. Kal ushnani wa sabun, kama vile harita na sabuni. Tubaki tu kwenye sabuni, kwa sabuni hata shampoo, lakini mpaka pawepo na shampoo ina maana sabuni ilishazoeleka hapa. Lakini hii ushnan tumefasiri harita. Ukienda vijijini kuna vitu huwa wanatumia kule ambako ni vijijini hasa, hata sabuni ni tabu. Kuna miti fulani na matunda, wanachukua yale matunda wanapasua, wanatia kwenye maji, inatoa povu. Kwa wale ambao wameishi vijijini wanaijua hiyo miti, iwe ni hiyo au kitu kingine chochote ambacho watu wanatumia kama sabuni, sawa sawa. Kwa hiyo itumike mkunazi, na ukienda katika maduka ambayo wanauza sanda wanauza pia na mkunazi, nafikiri umekuwa umesagwa. Kwa hiyo unatiwa ule kwenye maji, alafu maiti anasafishiwa. Kosekana mkunazi, basi hata sabuni kama ni jamaa au sabuni nyingine yoyote inatumika. Kwa hiyo hili pia la kuzingatia. Rabi'an, jambo la nne, an yukhlata ma akhiri ghaslatin minha shay'un min at-tib, ule muosho wa mwisho uchanganywe na uturi, yale maji yachanganywe na uturi. Qala wal kafuru aula, na kafur ni aula, ndio ile wanaita kafur maiti, eh? Niyo kafur maiti au karafu maiti ndio mumo kafur maiti. Na kafur ni aula zaidi, yani aina fulani hii ya uturi inachanganywa kwenye maji.
Lakini mara nyingine inakuwa kuchanganya kwenye maji pia ni muhali, kwa sababu labda unakuta kuna wengine wanatumia mabomba kabisa. Ukienda katika zile sehemu za kuoshea maiti ambazo zimeandaliwa, ina maana maji unafungua na kwenye pipe unamosha mubashara. Lakini kama itakuwa kwenye ndoo, mnaweza kuchanganyia pale alafu mkamsafisha. Ikikosekana huko, tutahamia hatua nyingine hiyo, kwenye sanda inaweza ikatumika huko. Khamisan, jambo la tano la kuzingatia, naqdu dhafairi wa ghasluha jayidan. Naqdu dhafair wa ghasluha jayidan, kufumua nywele na kuziosha vizuri. Hii inakuwa kwa wanawake, sababu wanaume hawasuki. Jambo la sita, tasrihu sha'rihi, kuziweka sawa nywele zake, hata kwa kuzichana ikiwezekana, asiachwe na nywele timtimu, kuziratibu nywele. Sasa kwa yule kipara kwenye hii sekta hatasumbua. Sabian, jambo la saba, ja'luhu thalatha dhafaira lilmar'a wa ilqa'uha khalfa, kwa mwanamke ambaye tumemfumua nywele, baadaye tunamsuka zile nywele mafundo matatu na zote zinatupiwa kwa nyuma, sawa sawa, ya pembeni, ya katikati, alafu zinalazwa kwa nyuma, kama ana nywele hizo za kulaza. Lakini kama nywele zake ni mwanamke, lakini nywele kama za mwanamme, ina maana hapa huwezi ukazipiga matunguu. Thaminan, jambo la nane, albad'u bimayaminihi wa mawadhi'a alwudu'i minhu, wakati tunaosha tunaanza na upande wa kulia na tunaanza na zile sehemu za udhu. Kwa hiyo kutawadhishwa, alafu tunaanza na upande wa kulia. Tasian, jambo la tisia, an yatawalla ghasla dhakari rijalu, wasimamie kuoshwa kwa mwanamme wanaume, wal untha nisau, na mwanamke anaoshwa na wanawake, illa mastuthniya kama yati bayanu, isipokuwa katika zile hali maalum ambazo sheria imetoa ruhusa kwamba hapa mwanamke anaweza kumuosha mwanamme au mwanamme anaweza kumuosha mwanamke. Ziko baadhi ya hali au hali moja tu tuseme, tutakuja kuielezea insha Allah. Lakini hali nyingine zilizobaki, mwanamme anaoshwa na wanaume na mwanamke anaoshwa na wanawake. قال والدليل على هذه الأمور حديث أم عطية رضي الله عنها قالت، na dalili juu ya mambo yote haya tisia tuliyoyataja kwa ujumla wake ni hadithi ya Ummu Atiya radhiyallahu anha, amesema dakhala alaina an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa nahnu naghsilu ibnatahu Zainaba. Yani hapa mpaka tutakuja kumaliza mlango wa kuosha utakuja kustaajabu, mbona hakuna jipi hapa kuosha, mbona kawaida tu. Lakini kuna mtu tayari ameshatengeneza hofu, yani kwamba kuosha, unaoshaje maiti wewe, mbona unaoga kila siku, unaogaje? Kweli kujua tu unatakiwa ufanye moja mbili tatu, alafu unaendelea na ibada. Lakini mara nyingine inakuwa ni ule uoga tu kumtazama yule ambaye unamuosha. Tutakuja kupewa pia maelekezo unamuoshaje maiti kabisa, unamgeuza hivi. Dakhala alaina an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa nahnu naghsilu ibnatahu Zainab, Bwana Mtume alikuja kutuangalia tukiwa tunamuosha mwanawe Zainab. Faqal, Bwana Mtume kaja hapa ili atoe maelezo, sio kwamba naye anashiriki kwenye kuosha, sababu huyu ni mwanamke anaoshwa na wanawake. Akisema yughsilnaha thalathan au khamsan au sab'a au akthara min dhalika in ra'aytunna dhalika, muosheni kwa idadi za witri kuanzia 3 au 5 au 7 mkiwa mtaona kwamba kuna hitajio hilo. Bima'in wa sidrin, kwa kutumia maji na mkunazi.
Qalat, akasema Ummu Atiya, qultu, nikasema witran, una maana kwa mara za witri, witran, kwa mara za witri. Qala na'am, bwana mtume akasema ndiyo. Qala waja'alna fil akhirati kafura au shay'an min kafur, na ile mara ya mwisho changanyeni yale maji na kafur. Fa idha faraghtunna faadhinnani, mtakapomaliza niambieni. Fa idha faraghtunna faadhinnani, mtakapomaliza niambieni. Qala falamma faraghna adhannah, tulipomaliza tukamwambia kwamba ya Rasulullah tumemaliza. Faalqa ilaina haqwahu, akatupa kipande chake cha nguo, kikoi hiki, ile nguo ambayo alikuwa anafunga kwa chini. Faqala ash'irnaha, bwana mtume akasema hiki kipande cha nguo kiwe cha kwanza kuufinika mwili wake. Ash'irnaha iyah, mfungieni hiki kama kipande cha kwanza katika mwili wake. Tani izara, yani ile kikoi ambacho mtume kawapa. Qalat, anasema Ummu Atiya, wa mashatnaha thalathata qurunin, na tukamchana matunguu matatu, yani tukazisuka nywele zake matunguu matatu, sehemu tatu kubana tu, moja mbili tatu. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, naqadnahu thumma ghasalnahu, walimfumua alafu akamuosha, walimfumua nywele. Qala fadhaffarnaha sha'raha thalathata athlatin, kwa hiyo tukazikusanya nywele zake sehemu tatu, qarnaiha, pembe zake mbili, wa nasiyatiha, na hapa kati, walqainaha khalfaha, tukazilaza nyuma. Hawa Arabu walikuwa na nywele mpaka na za akiba, lakini kwa hawa wanawake wa Kiafrika inawezekana usikuti hata hiyo nywele. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hiyo kwa yule mwenye nywele za kutosha atatengenezwa mafundo mawili katika wanawake matatu, yani pembeni mawili na hapa katikati moja, alafu zitalazwa nyuma. Qalat, anasema Ummu Atiya, wa qala lana, na bwana mtume akatwambia, ibda'na bimayaminiha wa mawadhi'i alwudu'i minha, anzeni na kuliani kwake na zile sehemu za udhu katika kumuosha. Kwa hiyo hapa yametajwa mambo yote haya tisia. Ashira, jambo la 10 katika mambo ya kuzingatia, an yusala bikhirqatin, aoshwe kwa kitambara au nahwa, au mfano wake, gloves yani. Wewe ambaye unamuosha usioshe mkono mujarrada, huo umevaa kitu. Kwa hiyo ima itakuwa ni kitambara yani loko loko hiyo, au gloves kisasa zaidi. Tahta satirin lijismihi, lakini anaoshwa chini ya kitu ambacho kinamstiri mwili wake. Kwa hiyo itakuwa kuna nguo ambayo inamfunika mwili mzima, alafu wewe unayeosha mikononi mwako umevaa, umejifunga kitambara au umevaa gloves. Baada tajridihi min thiyabihi kulliha, baada ya kumvua zile nguo zote alizokuwa amevaa. Labda alikufa akiwa amevaa kanzu, amevaa shati na suruali, anavuliwa zile nguo akiwa amefunikwa nguo kubwa inayomfunika kama vile shuka. Anavuliwa zile nguo alizokuwa amevaa, alafu anaoshwa akiwa bado amefunikwa. فإنه كذلك كان العمل على عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم, kwani hivi ndivyo ilivyokuwa zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama yufiduhu hadithu Aisha radhiyallahu anha, kama ambavyo haya tunayapata kwenye hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu anha, anasema lamma aradu ghasla an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, watu walipotaka kumuosha mtume walisema wallahi ma nadri anujarridu rasulallahi min thiyabihi kama nujarridu mautana, hivi bwana mtume na yeye tumvue nguo zake kama tunavyowavua hawa wengine wa kawaida? Am naghsiluhu alayhi thiyabuhu, au tumuoshe akiwa na nguo zake?
Falamma ikhtalafu alqa Allahu alayhim an-nawm, walipokhtalifiana Allah akapitisha kiusingizi cha rehma. Hatta ma minhum rajulun illa wa dhiqnuhu fi sadrihi, mpaka hakubaki mtu isipokuwa kidevu chake kimekaa juu ya kifua. Wanasinzia yani. Watu walikuwa kwenye shura ya kumwosha maiti, mara wakachukuliwa na usingizi. Usingizi si mchezo. Idh yughashikum an-nu'asa amanatan minhu, walilala pia katika vita fulani. Mara nyingine kichwa kimechoka, unajikuta tu umelala, ukishtuka umerefresh. Kwa hiyo huu ulikuwa ni usingizi wa kurefresh. Alaysa kadhalika? Na kuna watu wana refresh mpaka ndani ya swala, salatu al-fajr, ila sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, anaanza kwenda hivi kulia, ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Wavivu kwenye swala, kuna wengine wana swala hata bila kutawaza, yaani usingizi usipotee. Sasa itakuwa swala mazoezi haya. Wanafunzi wanafanyaga hivi. Sisi tunakumbuka tulipokuwa tunasoma, wanafunzi wengine wajanja wajanja, kaamka alfajiri na tongo zake, hagusi maji, naenda kusoma, yuko mutawasita, yuko thanawi. Wewe vipi maji, usingizi utapotea. Sasa hii swala ya nini? Kama wewe unaswali bila ya udhu, Allah atatusamehe Sheikh. Wanafunzi hizi, yaani wanafunzi wanaona baadhi ya madhambi hayawahusu, sababu wao. Kwa hiyo hata asiposwali hamna shida, madamu hajaonekana na mwalimu, twende tu. Wallahu ghafurur rahim. Kwa hiyo watu wakachukuliwa pale na lepe la usingizi, kila mtu kidevu juu ya kifua. Thumma kallamahum mukallimun min nahiyati albayt, kisha wakasikia sauti inatoka katika upande wa nyumba. La yadruna man huwa, hawakujua nani aliyetoa ile sauti. Anighsilu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa alayhi thiyabuhu, mwosheni mtume akiwa na nguo zake. Faqamu ila rasulillahi faghasaluhu wa alayhi qamisuhu. Kwa hiyo wakasimama wakaelekea pale alipo mtume, wakawa wanamuosha ile hali ana kanzu yake aliyokuwa amevaa. Yasubuna almaa fawqa alqamis, wanamwaga maji juu ya kanzu. Wayadlukunahu bilqamis, na wanamsugua na kanzu. Duna aidihim, pasi na mikono yao mitupu. Na maana wakimwaga maji hapa yanaingia ndani. Kwa hiyo kawa wanasugua wao juu ya kanzu, kwa maana wanashikilia kanzu alafu wanasugua mwili kwa juu ya kanzu. Wakanat Aisha taqul, Nabi Aisha alikuwa anasema, law istaqbaltu min amri mastadbartu, law istaqbaltu min amri mastadbartu ma ghasalahu illa nisauhu. Ai, maana yake lau ningelijua kabla nililolijua baada, asingemuosha mtume isipokuwa wake zake. Law istaqbaltu min amri mastadbartu, law ningejua mbeleni nililokuja kulijua baadaye, ma ghasalahu illa nisauhu, wasingemuosha mtume isipokuwa wake zake. Taban litakuja tukio ambalo limebeba haya maneno katika hadithi zinazokuja biidhnillah. Kwa hiyo shahid, jambo la 10, aoshwe yule anayemuosha awe amevaa kitambara ama gloves, na yule anayeoshwa awe kafinikwa. Hadi ashar, jambo la 11 la kuzingatia, wayustathna mimma dhukira fi rabi'an, na inavuliwa katika ile hukumu ya swala la nne la kuzingatiwa. La nne ilikuwa ni lipi? Swala la nne, maji ya mwisho yale yachanganywe na kafur. Kwa hiyo kwenye hii hukumu ya maji ya mwisho kuchanganywa na kafur, yuko ambaye anavuliwa kwenye hukumu hii, bimaana maji yake hayatiwi kafur. Ni nani huyu? Almuhrim, ni mtu aliyehirimia ibada ya hija au ibada ya umra. Huyu maji yake hayatiwi kafur, sababu hatakiwi kutumia vitu vyenye harufu ya manukato. Kama ambavyo alipokuwa hai hatumii, hata akifa pia haekewi manukato.
Fa innahu la yajuzu tatyibuhu liqawlihi fi alhadith alladhi sabaqat al-isharatu ilayhi qariban, kwani huyu aliyekufa akiwa amehirimia haifai kumtia manukato kwa hadithi ambayo tumeashiria muda si mrefu, na katika aliyokuja kwenye hiyo hadithi, wala tuhannituhu, msimtie hanuti, wala tutayibuhu, msimtie manukato, fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiya, kwani huyu atafufuliwa siku ya kiyama akiwa analeta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kwa hiyo almuhrim anapofariki yeye hapatiwi uturi kwenye maji yale ambayo anasuuziwa. Thani ashar, jambo la 12, wayustathna aidan mimma warada fi tasi'an, na katika yale yanayovuliwa kwenye lile jambo la tisia. Jambo la tisia ni lipi? Aiwa, mwanamke anakoshwa na wanawake wenzie, mwanamume anakoshwa na wanaume wenzie. Wako ambao wamevuliwa kwenye hii hukumu wakaruhusiwa kuchanganya jinsia. Wahuma azawjan, na hawa ni wanandoa wawili. Kwa maana mke anaweza kumwosha mume na mume anaweza kumwosha mke, inaruhusiwa. Fa innahu yajuzu likulli minhuma an yatawalla ghasla al-akhari idh la dalila yamna'u minhu, kwani inafaa kila mmoja kati ya hawa kusimamia uoshaji wa mwingine, hakuna dalili inayokataza. Wal aslu aljawazu wala siyama wa huwa muayyadun bihadithaini, na asli ni kufaa swala hilo, hususan pale utakapobaini kwamba kuna hadithi mbili zinasapoti swala hili. Hadithi ya kwanza, an Aisha radhiyallahu anha qalat, ni hadithi ya Bi Aisha pale aliposema, law kuntu istaqbaltu min amri mastadbartu ma ghasala an-nabiyya ghayru nisaihi, lau ningelitambua kulijua lile nilokuja kulijua baadaye, asingemuosha mtume isipokuwa watu wake, kwa maana wake zake. Taban bwana mtume siku moja alikuja kwa Bi Aisha akilalamika kichwa, akaambia, unaonaje lau utakufa nikuoshe, nikuvishe sanda, nikuswalie, alafu nikuzike. Kwa hiyo Bi Aisha akapata fiqhi kwenye hayo maneno ya mtume kwamba inafaa mke kumuosha mume, kama ambavyo asli ya haya maneno inafaa mume kumuosha mke. Kwa hiyo alitamani Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha alitamani kumuosha bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala al-Baihaqi, anasema al-Imam al-Baihaqi, fatalahafat ala dhalika wala yutalahaf illa ala ma yajuz. Bi Aisha akatamani kumuosha mtume na hakitamaniwi isipokuwa kile ambacho kinafaa. Haifai kukitamani ila kile ambacho kinafaa kwa waja wema kama hawa. Qultu wal jawazu, anasema Sheikh al-Albani, na kufaa kwa wanandoa pale mmoja wao atakapofariki kuoshana, kufaa kwa swala hilo huwa qaulu al-Imami Ahmad, ndio kauli ya Imamu Ahmad. Hii ni hadithi ya kwanza. Ya pili, anha aidan qalat, ndo hii ambayo tumeigusia ya Bi Aisha vile vile amesema, raja ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min jinazatin bil Baqi', bwana mtume alikuja kutoka kwenye mazishi katika eneo la Baqi', wa ana ajidu suda'an fi ra'si, ili hali kichwa kinanigonga. Anasema Bi Aisha kichwa chake kinamgonga. Wa aqulu wa ra'sa, nikawa nasema oh, kichwa kinaniuma. Faqala, bwana mtume akasema, bal ana wa ra'sa, mimi ndiye ambaye kichwa kinaniuma. Ma dharraki law mitti qabli faghasaltuki wa kaffantuki thumma sallaitu alayki wa dafantuki, wewe utapata tabu gani? Nini kitakudhuru lau utakufa kabla yangu, nikakuosha mimi, nikakukafini, nikakuswalia, alafu nikakuzika. Kwa hiyo haya bwana mtume anaeleza kuonyesha kwamba yanafaa mke kumzika mume au mume kumzika mke, inafaa. Katika huu mlango tuliopo, mume kumuosha mke na mke kumuosha mume, wallahu aalam. Lakini hili linahitajia moyo mkubwa zaidi. Mara nyingi kama ni mume mke hajiwezi, kama ni mke mume pia hajiwezi. Lakini kama watapatikana majasiri, mume kafa, mke asema mimi nitamuosha mume wangu mwenyewe, aachiwe.
Mwenyewe atapambana naye. Na kama mke kafa, mume asema hii ngoma napiga mwenyewe, aachiwe ngoma apige mwenyewe, inafaa hiyo. Thalith ashar, jambo la 13 la kuzingatia, an yatawalla ghaslahu man kana a'rafu bi sunnati al-ghasli, amuoshe maiti yule ambaye anajua maelekezo ya Bwana Mtume katika kuosha. Na maelekezo ndo haya tunayosoma, eh? Maelekezo ndiyo haya. La siyama idha kana min ahli wa aqaribi, khususan kama huyo anayejua mafundisho ya kuosha akiwa ni katika watu wa karibu na maiti, ndio inapendeza zaidi. Lianna alladhina tawallaw ghaslahu sallallahu alaihi wasallam kanu kama dhakarna, kwa sababu waliosimamia kuoshwa kwa Bwana Mtume walikuwa kama tulivyoeleza. Kwa maana gani? Walikuwa ni watu wanaojua fiqhi ya kumuosha maiti, lakini walikuwa ni watu wa karibu vile vile na familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akikosekana wa karibu, hata mbali anaosha madamu tu anajua kuosha. Au kapatikana wa karibu lakini zuzu maskini, hana hii fiqhi, kwa hiyo mbali ataingia na yeye pia kusaidia pale, angalau kwa kutoa maelekezo au kusimamia moja kwa moja. Lakini kama atapatikana wa karibu ambaye anajua fiqhi ya kuosha, huyu ni aula zaidi. Kafa kaka yenu na nyinyi ndugu zake mpo, ingieni mkamuoshe kaka yenu, mtamstiri kwa zile aibu ambazo zitawabainikia. Lakini akiingia mtu mwingine hata akistiri aibu, lakini tabaki tu kama kaka yao alikuwa hivi, wengine walio hai wakoje? Yani itakuwa anajiuliza yeye mwenyewe. Inawezekana asitoe hiyo aibu, lakini itakuwa tayari ametambua aibu. Sasa nyinyi ndugu ambao mko pale, mnatakiwa mjue pia kwamba kuna moja, mbili, tatu, nne. Na hii ni ilmu sahali kabisa, ni ilmu nyepesi, na mmeshaanza kubaini wepesi wake jinsi ulivyo. Hamna mambo magumu hapa. Wazee zamani walikuwa wanawatisha tu vijana, wazee watajifungia mababu, watu wazima kweli kweli, lakini pakitokea msiba lazima waje, inakuwa dili ile. Shona sanda pale, itakatwa katwa vitambara vingi kama kwa fundi cherehani, vipisi vipisi vitatoka vingi pale. Mara nyingine inakuwa ujanja tu, anakata pisi moja alafu anaipitisha mkasi, inakatwa katwa ile. Sasa nyinyi huku mkiletewa vile vipisi, da si mchezo hivi. Ngoma inataka elimu ya juu kweli kweli, kwa mna utapeli tu. Rabbi sallim. Faqad qala Ali radiyallahu anhu, Ali amesema Allah muiradhi, ghasaltu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuosha mtume na mimi nilishiriki. Faj'altu andhuru ma yakunu min almayyit falam ara shay'an, nikawa naangalia, je, mwili wa mtume utakuwa unafanana na maiti wengine, kutoka maji puani, kutoka maji masikioni, lakini sikuona haya ambayo tunayaona kwa maiti wengine. Anasema wakana tayyiban hayyan wa mayitan au wa maitan, wakana tayyiban hayyan wa maita, alikuwa mzuri alipokuwa hai na hata alipofariki. Kwa hiyo kuna viaibu vingine vidogo vidogo, nyinyi mkiwa ndio ndugu mnaoshughulika pale, watu wa karibu, basi stara inaendelea kupatikana. Kwa hiyo wanaitakiwa kumuosha maiti ni watu ambao wanatambua jinsi ya kuosha maiti. Sasa hivi wallahi ukienda katika hizi sehemu wanazoshia kule mochwari utastaajabu yani. Tukashika tu pipe ya maji, maiti kule anaipiga, inapigwa pressure kama anaosha gari. Hamjaona hiyo? Hii ni uoshaji ambao hauna fiqhi hata chembe. Geuza geuza geuza. Wewe ndio msaidizi pale, unaigeuza hivi, unamnyoshia mgongo, anaipiga pressure. Allahu akbar. Yeye ni watu wa kuresi katika haya maisha, mpaka ibada zinafanywa kwa namna za kijanja janja. Mimi nilishiriki moja hii ya pressure hii, ndio nakuja sasa. Lakini ile haikuwa pressure kali, walillahi alhamdu. Mzee tu alikuwa anatumia pipe ile amewasha, ikawa tunamwaga tu kawaida. Lakini mara nyingine ikibidi, labda sijui kwa sababu waliona kuna wastaarabu pale au, lakini wengine wanatueleza kwamba anapiga mtu anapiga kabisa, anavalisha kichwa kile sijui ndio nini, inapuziwa ngoma ile, utafikiri uko chini ya buti ya Toyota.
Kwa hiyo hapa maana yake fiqhi ya kuosha hamna. Kwa hiyo shekhe hapa ametaja mambo 13 ya kuyazingatia kwa yule ambaye anatekeleza ibada hii ya kumuosha maiti. Qala waliman tawalla ghaslahu ajrun adhim, na yule ambaye atasimamia kuoshwa kwa maiti atapata malipo makubwa, bishartaini ithnaini, lakini akizingatia masharti mawili makubwa. Leo tukomee hapa biidhnillahi taala, tutaendelea kuanzia kipengele hiki cha malipo katika majlisi inayofuata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nafikiri haya mambo 13 tuliyoyataja hayana ugumu hivyo, kila mmoja anaweza kuyapitia na akayazingatia, ili pale ambapo ataingia katika ibada hii aweze kuyatekeleza kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.